Goli bora la msimu uliomalizika lilitoka kwa Fiston Kalala Mayele, goli alilowafunga Biashara United ambayo kwa hivi sasa wapo Championship wanajitafuta. Na jana katika mchezo wa Simba na Singida Big Stars, goli la Pape Ousmane Sakho limetajwa kuwa ndo goli bora la msimu huu wa mwaka 2022 2023. Mechi bado zinaendelea, lakini mashabiki wa Simba wamefunga mjadala pamoja na wachambuzi wa soka wakidai kwamba hili ndo litakuwa goli bora la msimu huu. Privadinho, mkuu wa kitengo cha digital Yanga, yeye hajakubaliana na hili. Yeye ameposti picha ya Mayele ambaye kwa hivi sasa ni kinara wa magoli katika ligi kuu ya NBC na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: naona makelele mengi mtandaoni, nauliza ni mtu kafikisha unbeaten ya 50 au naambiwa hao mtu kashinda 3-1? Ama kweli kila mtu na starehe yake. Hawajazoea kushinda kwa kucheza vizuri, wakibahatisha siku moja mate nchi nzima. Sisi tushazoea hayo mambo, ni kawaida yetu. Mfano leo tutatoa somo lingine, wananchi tukaburudike Lupaso. Hapa ni nukuu ya Privadinho akikerwa na hiki kinachoendelea mtandaoni kwamba Pape Ousmane Sakho goli lake ni goli bora la msimu huu. Bado mechi zinaendelea, lakini mashabiki wa Simba pamoja na wachambuzi wameshafunga mjadala. Pape Ousmane Sakho goli lake litakuwa goli ambalo litarithi goli la Fiston Kalala Mayele kwa kuwa goli bora la msimu huu wa mwaka wa 2022 2023. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.